So governor, nimewaiteni hapa kuambia mi na travel kesho. Naenda ushago. Na hata hivyo Mwende. Hebu kuja.
Yes, ma'am.
So mi naenda ushago kesho asubuhi. Na kesho si ni Sunday na ni off yako. So ukitoka hapa kesho Sunday, ukae nyumbani na kupatia leave ya one week. Ukae nyumbani one week, utarudi hapa Sunday. Mimi nitarudi Sunday ya asubuhi, wewe utarudi kazini Sunday jioni. Sawa?
Sasa ukimpea lift nani atapika huko?
Hakuna mambo nani atapika na si nyinyi mtapika.
Na watoto?
Eh, watu si ni wa huyu, si mwingine apika, mwingine aangalie watoto, mwingine aoshe vyombo.
Sawa Mama Angel, Mama Angel, ngoja kwanza.
Sasa sisi tutapika aje?
Ngoja. Wewe unaenda nyumbani kesho na nimekufanyia shopping kila kitu, si ndio? Mwende anaenda kufanya anaenda una leave ya nini?
Mwende haezi baki hapa ndani kama mimi si yuko. Gavana, hiyo hata hiyo si swali, nafaa ukuwa umeshaelewa hizi vitu. Mwende haezi baki hapa ndani kama si yuko.
Sasa
Sasa nani ataosha watoto, sijui kupika, kuosha sufuria, kufua nguo za watoto?
kuosha, kupika nini, kupeleka watoto kuprepare shule nini itakuwaje?
Gavana, unaniuliza watoto ni wa nani? Si ni watoto wako? Si utawapikia? Utawapeleka shule?
Mimi nitakuwa naogesha watoto asubuhi.
Eh, sasa ndio utajua kama utaosha ama utaosha miguu. Lakini wewe ndio unakaa na watoto. Kelly, unakaanga hapa ndani unainua miguu juu unaingia kwa laptop. Utaosha vyombo, gavana angalie watoto. Mwende anatoka hapa.
Sasa sasa sisi wewe unaenda alafu unataka utuambie vile sisi tutaishi.
Yaani wewe unaenda unataka kutudictate venye utaishi.
Haya, sitaongea venye mtaishi, lakini mimi naenda, Mwende anatoka kesho, atarudi na mimi hiyo Sunday.
Wewe nani anakuambia vile unaishi huko? Aya, sasa fanya hivi, Mwende akienda utamlipa?
Mimi na mimi nami nasema
Si anafaa alipwe tu.
Nimlipe aje na hajafanya kazi?
Sasa si anafaa, wewe si ndio unampea leave?
umpe leave.
Hakuna. Hiyo one week in fact nakata kwa mshahara. Analipwa nini na hajakuwa kazini?
Sasa unamkata vipi wakati wewe ndio unamwambia aende?
Sikia. Shemeji, ngoja kidogo. Sikia Mama Angel. Sisi hata venye tunafanya kazi, tukipewa leave tunaliponga pesa ya leave. So hata wachana na mshahara.
Eh.
Ukimpea one week leave, unafaa umpee pesa ya leave.
Ehe. Ndio mshahara kando.
Umlipe pesa ya leave na mshahara kando. Kama utafanya hivyo ni sawa.
Haya, Mwende ujitayarishe, naenda na wewe ushago. Naenda na wewe ushago.
Sasa kama unaenda na Mwende, beba na watoto basi.
Ah, ni baba watoto wa nini?
Sasa unatuachia watoto, tufanyeje watoto?
Ah, Mwende naenda na wewe ushago kwa sababu uende ushago unifanyie huko kazi ndio sasa ulipo. Si malipo ndio imekuwa shida.
Mama Angel, unajisikianga vizuri sana. Kwani mwenda okay, swali nataka kuuliza. Mwende akibaki hapa, ni nini inafanyika?
Ndio nikuje nipate umeoa Mwende amevaa dera yangu.
Eh.
Nikuje nipate ametake over amevaa mpaka nguo zangu.
Hiyo tu ndio inakuwa shida yako.
Sasa wewe akili yako
Hakuna, utaoa Mwende nikiona.
Mimi ni yao mtoto mdogo, huyu mtoto mdogo napelekana naye wapi?
Mtoto mdogo gani? Mtoto mdogo anavaa hivi. Ona nini? Mtoto mdogo anavaanga hivi.
Sasa shida yako ni gani? Si umuache tu abaki, ama kama unaenda beba na watoto mwende nao bana,
So una basi kama unataka na watoto na watoto.
Ah, watoto gani?
tuache hapa
Na watoto nishabeba kwa tumbo nikapiga nduru labor room. Kama unabaki na watoto wako.
Mimi sibaki.
Mwende utafute vitu zako tuna
sisi, hatubaki na watoto
Kama watoto wanabaki, Mwende anabaki hapa.
travel na wewe kesho.
eh.
Juu kama watoto one condition. Unapea Mwende leave, umlipe pesa ya mshahara yake na bado tunamlipa leave. Anaenda. Ama option 2, uende na Mwende na ubebe na watoto wote. Uende nao pia nyumbani. Mimi nitapiga simu kwa shule niwaombee nafasi hiyo next week yote, niwaombe nafasi hawatakuwa. Ubebe watoto uende nao nyumbani, ukienda na Mwende, ukienda naye nyumbani ushago.
Ndio sasa ukitembea huko nje na hiyo kipara yako watu wasijue kama uko na watoto.
Sasa kwani akienda huko nje huwa anabeba watoto akienda nao?
No, venye naendanga nikiwa naendanga nao.
Na wewe Kelly unaingilia nini wewe? Utaki watoto kwa hii nyumba ndio ulete.
Sasa si unataka kutuacha hapa?
Ndio ulete hao wasichana wako hapa ndani wasione watoto ama shida yako ni nini?
Oi, sasa wewe shida yako. Wewe shida yako kwenda nyumbani ama vile sisi tutabaki?
Venye nyinyi mtabaki hapa mnataka kucontrol nyumba yangu. Oh, mara sijui sasa mniachie Mwende.
Sisi wewe fanya hivi.
Sasa hii imekuwa ubebe watoto.
Wewe beba watoto enda nao, sisi tutakula kwa hoteli.
Wewe beba watoto enda nao, enda na Mwende, mtafanya huko kazi, sitakula kwa hoteli.
Na nikienda na hao watoto unaniongezea pesa, ulikuwa umenipatia fare. Umeniongezea Mwende, umeniongezea watoto, unaniongezea pesa nyingine. Hao watoto huko nyumbani wanakula kama mchwa. Mwende pia anakula. Ni venye anoni.
Madhe kwanza madhe anapenda watoto sana. Madhe by that alikuwa anasema anataka kuona watoto, si ndio?
Yeah, aende nao, aende na watoto.
Peleka nyumbani. In fact madhe atakuwa anawaletea maguoni.
Eh, niongezee pesa sasa hilo tuanze kupanga safari yetu.
Hakuna pesa naongeza, si madhe ako nyumbani. Kwani
Mademu gani? Mademu gani ako nyumbani?
haya.
Nilikuwa kichwa moja nikienda, tuko watoto watatu plus Mwende 5 people.
Sawa basi.
Wacha tufanye hivi, mimi nitajitolea, nitawaongezea fare.
Eh, thank you very expensive. Ongezea hiyo pesa.
Pesa ya transport nitawaongezea.
Haya.
Na wewe una smile nini juu umesikia tunaenda ushago?
Sisi tutakuwa tunakula kwa hoteli.
Haya, na mimi nami pesa ya chakula ya watoto nitatumia madhe.
Ulikuwa unataka kubaki.
Tumia madhe.
Eh. Si yako nimeshakupanga wewe, nimeshakupanga. Pesa ya watoto na ya Mwende mimi natumia madhe.
Kelly, na wewe unatuma hiyo pesa yenye unaniongezea unatuma saa ngapi?
Madhe ndiye atakuwa anawapanga.
Sasa pesa ni yangu, alafu tena unataka kunipea masharti vile natuma.
Utume na unionyeshe message. Ni watu wamekuwa wakora hii Kenya.
Sina kutumia, inakuja kwa simu yako.
Hebu jipange nini manguo za watoto wewe pia. Utume na hiyo message nione kabla nitoke. Unaweza reverse.
Wacha aende nyumbani bwana.
Akienda nyumbani na kwambia hii furaha itakuwa kwa hii nyumba.
Tutapumua kwa hii nyumba.